Uweze kuchaguliwa utafaa kuwa na qualification hizi katika verse 3. Kwa hiyo ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu, watu wenye sifa njema. Na qualification number 1, qualification hapa ni tatu peke yake, na hizo ndio tunaangalia siku ya leo. Ngapi? Ngapi watu wa Mungu? Ni tatu. Na hizi tatu nataka uangalie kati ya hizi tatu kama wewe uko nazo. Ukikosa moja ujue Mungu hatakutumia katika huduma yake. Ya kwanza ni hii, watu wenye sifa njema. Sijui Biblia yako ya Kiingereza inasema nani? Mwenye ako na Bible ya Kiingereza atuambie wanasema kwa chapter number 6 verse 3. Qualification ya kwanza, watu wenye sifa njema. Sifa njema. Hebu jiulize, nĩnjinĩte mbica, rĩtwa rĩakwa rĩhana atĩa? According to you yourself, sifa njema. Watu wenye sifa njema, hawa ndio wanahitajika ili waweze kufanya kazi pamoja na Mungu kwa shamba lake. Watu wenye sifa njema ndio wanahitajika ili waweze kushughulikia kanisa la Bwana. Na unakumbuka mtu mmoja ambaye alizaliwa tumbo moja na Yesu Kristo, anaitwa James. James ni mtoto wa Mariamu na Yusufu. Na James ameandika kitabu cha Yakobo. James aliandika akasema hivi, dini ya kweli ni ile inashughulikia mayatima na wajane. Bwana Yesu atukuzwe. Na sasa hapa tunasikia ya kwamba hawa 7 wanachaguliwa ili waanze kushughulikia yatima na wajane, kuwapea misaada. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa sifa ya kwanza ili mtu achaguliwe kwa hii timu ya watu wa kwenda kupeana misaada kwa wajane na yatima ni mtu ambaye ana sifa njema. Hebu tuambiwe, Biblia ya Kiingereza inamuita nani? Yeah? Haya, sisikii huko nyuma. Biblia ya Kiingereza inasema ni nani? I wish ningekuwa na Bible ya Kiingereza hapa, ingekuwa rahisi kwangu. Mtu ambaye ana sifa njema ni mtu ambaye hata akienda kwa serikali atapewa kitu kinaitwa good conduct. Ni mtu ambaye hata akiingia mahali watu wanamheshimu na kumpigia makofi. Mtu wa sifa njema ni mtu ambaye watu hawamuoni, wanafunga milango. Kuna wimbo ilikuwa inaimbangwa, hata majirani wamechoka kumuona, wao husema fungeni milango anakuja. Kwa sababu huyo mtu hana sifa mzuri, watu hawawezi kukukaribisha kwako. Kuna shosho mmoja alikuwa ananifurahishanga sana, alienda kuishi na Yesu, alikuwa anaitwa Wanaikuru. Nani alijua Wanaikuru? Wanaikuru alikuwa anaamkanga kwetu saa 12 ananiamsha, amka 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 amka, alafu anaanza kuruka kwetu nje hivi. Anasema akienda harusi huwa anaimbia bibi harusi, wenda gutuika watu hurokaga mĩciĩ yene. Ai. Halo halo, Bwana Yesu asifiwe. Gogo hajajua ni nini ninaimba. Tupigie Gogo makofi kwa sababu ati yule mtu ambaye hawakishi moto kwake asubuhi, anaendanga kwa nyumba ya huyu, anaenda kesho, anaenda ya huyu mwingine, kesho kutwa anaenda ya yule, anaanza kusema hii wiki sijaona kama nimeenda kwa Muriu, nilienda kwa Maina, nikaenda kwa haya. Sasa Monday anaanzia kwa Muriu, Tuesday kwa Mama Shiro. Huyo hawakishi moto kwake asubuhi.
Huyo ndio Wanaikuru alikuwa anamuimbia, ati anaimbianga bibi harusi, anamwambia ukitaka kukua bibi wa maana huko kwenye umeenda, lalanga na kiberiti unawakisha moto kwako. Now, huyu mtu ambaye ana sifa njema ni mtu ambaye anafanya kazi zake, hasumbuani na watu, haharibu kijiji. Kuna miaka kadhaa nimerudia maneno haya ya kwamba kuna mtu ambaye akiingia group, group inaisha. Jana nilikuwa napewa story ya mtu mmoja hapa tu band. Kila kikundi yenye anaingia watu wote wanatoka. Akiingia kikundi watu wote wanatoka. Sasa aliingia kikundi juzi na ni kikundi mpya na akakimaliza. Sasa ni kikundi mpya na watu walikuwa wameungana ili wasaidianange, lakini wakati huyo aliingia tu kikundi ikafanya nini? Ikaisha. Kuna mtu ambaye anatajwa hapa anafaa kuwa na sifa njema ili aweze kumtumikia Mungu. Hautaweza kutumikia Mungu kama sifa yako ni mbaya. Mwambie mwingine hivyo. Although wakati ambapo wewe uko faithful to God, faithful to your ministry, shetani huwa ana take advantage, anakutafutia mbinu ya kukuangusha. Unapigwa hata kama haujafanya makosa, unawekelewa makosa ili kila mtu ashike mawe akugonge. Tunasikia kuna hawa watu saba ambao walionekana qualification hii ya kwanza walipatikana naye ya kuwa na sifa njema. Kuna sherehe moja nilikuwa ninahubiri wakati uliopita kidogo, na nikaongea juu ya mtumishi wa Mungu Timotheo. Timotheo wakati ambapo alikuwa analelewa, alifunzwa neno la Mungu, alifunzwa wokovu na kukaa na desturi nzuri na shosho yake Eunice. Shosho ya Timothy alikuwa anaitwa Eunice na mama ya Timothy alikuwa anaitwa Lois, na walimlea na njia nzuri na maadili mema ya Kikristo. Mpaka Timothy alikuwa kijana anasifika sifa nzuri kijiji mzima. Wakati Paul alifika kwa kijiji ya kina Timothy, watu wote kijiji mzima walikuja wakaambia Timothy, kamwana gaka ni namba thiĩ na kamwana enda na huyu kijana mkahubiri na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema Paul akamchukua Timothy na akaenda akamtahirisha na akaenda akaanza kuhubiri na yeye, licha ya kwamba baba ya Timothy hakujua mambo aina hiyo, hakukuwa Myahudi, alikuwa mtu wa mataifa, lakini mama ya Timothy alikuwa Myahudi. Bwana Yesu atukuzwe. Sijui nikikuja kwa kijiji yenyu majirani wako watasema, woi pastor, huyu ni nani umesema ati woi woi woi, na kuhurumia. Watu ambao walichaguliwa hapa wakiwa saba walikuwa na hii sifa ya kuwa watu wenye sifa njema. Walikuwa ni watu ambao wanasifika, wanafanya mambo mazuri. Kuna watu ambao walichaguliwa hapa kwa verse, ukienda kuanzia verse 8 hapo ndio utawakuta watu ambao walichaguliwa. Lakini sifa ya pili tumeambiwa, sifa ya kwanza ni humility, ambayo ni sifa njema. Watu waliojawa na Roho Mtakatifu. Qualification ya pili, ili wachaguliwe wahudumu kwa kazi ya Mungu. Na ujue hawa walichaguliwa wakawa deacons, wakawa ni wazee wa kanisa, viongozi ambao walifanya kazi kwa kanisa. Walikuwa ni watu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu. Sasa this is a challenge. Ambia mwingine, sifa uko naye mzuri, lakini kama hauna Holy Spirit, kazi ya Mungu sahau. Ndomwire. Angalia mwingine mwambie, sifa uko naye mzuri, Lakini kama hauna Holy Spirit, hauna Roho Mtakatifu, kama haujajazwa Roho Mtakatifu, wewe ni empty, wewe hautafanya kazi ya Mungu. Mwambie usiogope. Ona akogotha. Mwambie akaye akijua qualification ya kufanyia Mungu kazi ni uwe na Holy Spirit, uwe umejazwa the Holy Spirit of God. Bwana Yesu atukuzwe. Na qualification ya mwisho ambayo ni ya tatu ni watu wenye hekima. Ũũgĩ nĩ ũrabatarania. Usikuje kufanya kazi ya Mungu na wewe ni mjinga, ni fool. Lazima uwe na hizi qualities tatu ili ufanyie Mungu kazi. Ya kwanza ni sifa njema, ya pili umejazwa Roho Mtakatifu, na ya tatu uko na hekima. Tamrore rĩngĩ, muangalie, muulize, hekima uko naye? Hekima uko naye? Kwa sababu mambo mengine yanahitaji hekima. Wakati ambapo umechaguliwa na watu wameanza kukusengenya, unajua obvious, sisi ambao tuko hapa, watu wote ulimwengu mzima wanatuona sisi ni public figure, na utawekelewa maneno, watu watalipwa pesa wakuje watoe ushuhuda wa uongo. Tutaendelea hapa, tutasikia mambo ya ajabu saa hii. Na je, wakikuja kutoa ushuhuda wa uongo pale center, wakutilia hapo kwa stage, wanasema kama huja ni agushagia bangi. Utahiokerwo na uanze kushika mtu mashati kwa center ama kwa stage ukimweka ngumi. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu umeinuliwa ukawa deacon ambaye anatumika kwa shamba la Mungu. Kile ambacho unafaa kufanya ni utumie hekima ambayo ulipewa na Mungu. Usiende kushikana nao mashati, na hata usiende kusimama kujitetea. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu kuna yule ambaye alikuita, huyo ndiye atakaye kutetea. Na Mungu akianza kukutetea, nakwambia maajabu itaonekana. Bwana Yesu atukuzwe. Wale ambao wamekuinukia, ukiwaachia Mungu ambaye alikuita, maajabu yataonekana. Watu wakachaguliwa. Wacha tusikie walichaguliwa akina nani. Yale walioyasema yakawapendeza watu wote, nao wakamchagua Stefano. Sikia hiyo maneno, waliangalia wakasema hizo qualifications tatu tumesikia. Mtu wa kwanza tunaona ako naye Stefano. Stefano, kila simama, wewe ndio unaonekana. Hizi qualification tumeambiwa hapa, wewe uko naye yote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejawa na imani na Roho Mtakatifu, na inawekwa into bracket na Bible. Stefano haikufichika. He was full of Holy Spirit and full of faith. Alikuwa na imani kabisa, mtu ambaye imani yake si ya kuyumbayumba. Alikuwa amesimama vizuri. What about me? What about you? Wakati ambapo tunachaguliwa kwa shamba la Mungu, imani yako iko namna gani? Niliwaambia tunahitaji imani kama ile yenye tuliona Petro wakati tulikuwa tunajifunza about Petro. Petro ati anaona mawimbi imepiga boat, imepiga boat, inapiga boat. Lakini wakati Petro aliona ule ni Yesu anakuja juu ya maji, alikuwa na imani ya hata kushuka kwa boat. Akashuka kwa boat, akaenda kupita kwa maji. That faith ya kufanya kitu. Hiyo faith ya kusema, tulisema ati unaona mtoto wa jirani amegonjeka, unawaambia abai mudehere, leta huyu mtoto nimwambie ninakemea huu ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Kabla ya any other action unakemea. That faith. Lakini sisi wengi, sio mimi, mimi si yuko hapo, wengi wanaanza kusema kai, na nikiziambia shidwe shidwe sikatae toka kai, watu wata kwa sababu hauna that faith. Stefano mpaka Bible inasema he was full of faith, alikuwa amejaa imani na Roho Mtakatifu alikuwa amemjaa. Bwana Yesu atukuzwe.
Yeye hachaguliwi akuwe pastor, yeye anachaguliwa akuwe mzee wa kanisa wa kuongoza maendeleo ya kanisa na kuhakikisha ya kwamba wajane wamepewa haki yao. Mnanielewa sasa eh? Lakini ile Holy Spirit, yule Holy Spirit ambaye yuko ndani ya Stefano hatambui ni mzee wa kanisa, alianza kufanya miracles. Bwana Yesu asifiwe. Imagine huyu ni mzee wa kanisa na amechaguliwa, hajachaguliwa akuwe anashika Bible anahubiria watu, amechaguliwa ati akuwe anaangalia watu wamepewa msaada vizuri vizuri. Lakini Stefano alianza, wanakuja wamepanga line, anaona mmoja anakuja anamwambia katika jina la Yesu Kristo wewe pona. Haya, mwingine anakuja mkono imelemaa, anasema katika jina la Yesu Kristo hii mkono imee na inamea, na anamwambia thiĩ woe icembe, lima shamba yako, kwa sababu huyu mtu alikuwa na Holy Spirit ndani yake. Niliwaambia about the Holy Spirit. Kuna wakati tulijifunza kwa hili kanisa about the Holy Spirit mwezi mzima, nothing but the Holy Spirit. Tukaona huyu Holy Spirit akiingia ndani yako huwa anakupatia gifts, vipawa, na kipawa kimoja kinaitwa performing miracles. Mnanielewa eh? Bwana Yesu atukuzwe. Kipawa umepewa cha kuperform miracles, kwa sababu the Holy Spirit mwenye ako ndani yako ni wa ajabu. Last Sunday tulimuona Petro, kipawa yenye alikuwa naye ya kuperform miracles na ya kuponya, ati ilikuwa imeingia ndani yake kabisa mpaka kivuli ya Petro inaponya. I like that. Ati anatembea, wagonjwa wanalalishwa kwa barabara ili kivuli ya Petro ikipitia tu penye mgonjwa ako, mgonjwa ni kuamka tu akiendanga, hata Petro haongei na yeye. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu the Holy Spirit akishaingia ndani yako, ile power tulisema you will receive the power. Hiyo power uko nayo, haijalishi kama wewe ni Mkristo wa kawaida, haijalishi wewe ni backbencher unakaanga kanisa wa mwisho, but ukiwa na that power of the Holy Spirit una perform miracle. Halo halo. Sasa Stefano ni mzee wa kanisa wa kawaida tu, lakini wacha nikuambie ile maajabu anafanya, wacha tuone. Tumalizie kwanza kuchagua viongozi hawa. Pamoja na Filipo walichaguliwa Stefano, wa pili ni nani? Filipo. Wa tatu ni Prokoro. Wa nne ni Nikanori, wa tano ni Timoni, wa sita ni Parmena na wa mwisho ni Nicholas ama Nikolao. Hao walichaguliwa wakawa watu saba ambao wamechaguliwa wafanye kazi ya Mungu. Lakini tunasikia mtu ambaye Bible iliunderline maneno yake sana ni mtu anaitwa Stefano. Bible ikaweka into bracket, huyu mtu alikuwa mtu wa imani na mtu ambaye amejaa Holy Spirit. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini pia huyu Nicholas mwenye inamalizia ilisema yeye ni mwongofu wa Antiokia. Do you know the meaning of the word mwongofu? Hii ni Bible ya Kiswahili ya Kitanzania ama ya Kiswahili ya Kenya inasema mwokovu. Mwokovu ni mtu ambaye anajulikana kabisa, he is a born again, na hakuna mtu ana doubt. Bwana Yesu atukuzwe. Watu wakikuangalia hivi huwa wana doubt na mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku kweli kana nĩ ithuĩ athimaga ngoma. Huyu Nicholas hakukuwa ati anadautiwa, watu wote wanajua kutoka kwa tauni ya Antiokia, huyu ni mwokovu kabisa of all the people. Na Antiokia tutakuja kuiangalia kwa mapana na marefu katika hiki kitabu cha Matendo ya Mitume tukiendelea, kwa sababu katika town ya Antiokia kwa chapter number 11 tutakuja kukuta ya kwamba hapo ndipo wanafunzi walibadilishwa jina. Si tumesikia saa hizi wanafunzi wanaitwa wanafunzi. Ukiokoka unaitwa mwanafunzi, ukiokoka unaitwa mwanafunzi. Lakini kwa chapter number 11 watabadilishwa jina, waache kuitwa wanafunzi, waitwe Wakristo. Na kuanzia hapo mpaka wa leo wale wanaamini Yesu Kristo wanaitwa Wakristo. Bwana Yesu atukuzwe.
Na tutakuja kujua hiyo mambo that time tukiendelea. Nilitaka sana tuangalie, tukimalizia tuangalie verse 11. Hapo ndipo ninataka tusimame sana. Kwa verse 11 tuone ni nini kilitokea. Hebu tukimbie pale kwa verse 11. Akina Stefano amechaguliwa, lakini kwanza Stefano kuanzia verse 8 alitoa hotuba. Hebu nikimbie tu nisome mbio mbio muelewe ni nini kiliendelea. Stefano akiwa amejaa neema na nguvu ya Mungu alifanya ishara na miujiza mikubwa miongoni mwa watu. Sikiza verse 8, turudi pale. Stefano akiwa amejaa neema na nguvu za Mungu. Mnakumbuka nguvu, the power, kwa chapter number 1 verse 8 tulisema Yesu Kristo mwenyewe alisema Holy Spirit akiingia ndani yako you will receive the power. Sasa huyu Stefano ako na nguvu za Mungu, ako na ile power. Alifanya ishara na miujiza mikubwa miongoni mwa watu. Hata hivyo ukainuka upinzani wa watu wa sinagogi la watu huru, kama lilivyokuwa linaitwa, la Wayahudi wa Kirene, wa Iskandria na wengine kutoka Kilikia na Asia, wakamwinukia Stefano. Alibadilika sasa, si mzee wa kanisa tena. Huyu anafanya miracles after miracles after miracles after miracles. Upinzani ukawa mkubwa, watu wakamuinukia Stefano kwa njia kubwa, wakafanya juhudi vile wataangusha Stefano. Hebu sikiliza sasa, vile wale watu ambao wamesimama na Roho wa Mungu wanawatumia, wale watu ambao wamesimama vizuri, vile huwa wanafanyiwa. Na ujichunge sana usiwe miongoni mwa wale ambao wanatumika kuweza kuwainukia watumishi wa Mungu. Sikia katika verse 11, ndipo kwa siri wakawashawishi watu fulani waseme, tumesikia Stefano akisema maneno ya kukufuru dhidi ya Musa na dhidi ya Mungu. Wakalipwa, wakatengeneza kikundi cha kuongea uongo, wanafiki, waende wawekelee Stefano uongo. Just hebu fikiria. Tumesikia Bible inasema Stefano alikuwa mtu amejaa Holy Spirit, amejaa imani, anafanya miracles, mtu mwaminifu. Lakini kulitokea kikundi ambacho kilianza mpaka kinalipa watu wakuje waseme uongo juu ya Stefano. Stefano anasemewa uongo, na tumeona Stefano akifanya makosa kweli. Bwana Yesu atukuzwe. Stefano anafanya makosa kufanya miracles, anafanya makosa kuponya wagonjwa wao, anafanya makosa kuweza kuponya viwete wao, lakini aliinukiwa na wakatengeneza group ya kwenda kuongea uongo. Hii group inaenda ikisema huyu Stefano anaongea mambo mabaya juu ya Musa. Hata anatuambia tukatae amri za Musa huyu. Na huyu anasema mambo mabaya sana juu ya Mungu, anaharibu jina ya Mungu, achukuliwe hatua. Bwana Yesu atukuzwe. Hawa watu wakamwinukia Stefano na njia kubwa sana, lakini Stefano hakukubaliana nao na hakusikiliza all those sounds. Wakati ambapo umekuwa mwaminifu kwa Mungu, usikubali vishawishi vya shetani vikuingilie. Imagine, niliwapea story. I remember nikiwapea story ya yule pastor mwenzangu ambaye alikuwa ametoka Bungoma na tulikuwa naye kwa camp, ya kwamba kuna msichana ambaye alikuja. Sasa sikiliza vizuri, halo halo. Kuna msichana ambaye alifanya kazi kwa pastor, alikuwa maid wa pastor kwa miaka mingi, na akaacha kuwa maid, akajifungulia kazi yake, biashara yake, lakini akaendelea kuwa anakuja kanisa, na ati alikuwa wa praise team, ati na alikuwa usher, alikuwa mwaminifu sana.
Na siku moja Saturday jioni alikuja akaingia kwa ofisi ya pastor, akakuta pastor kwa ofisi. Pastor amenyamaza na vitabu zake, anafanya study, unakumbuka kesho ni Sunday. Akakuja akamwambia, "Pastor, nataka uniambie, siku hizi zote na miaka hii yote tumeishi na wewe, hujawahi ona kitu mzuri kwa hii mwili? Hebu tadora uangalie, hujawahi ona kitu mzuri kwa hii mwili?" Pastor anajifanya anaendelea na Bible yake, anaambiwa. Msichana alipanda juu ya meza. We, mnanisikiza? Ni hapa Kenya. Apostle mwenye tulikuwa na yeye camp last year, wale walienda camp walimuona. Alipanda juu ya meza penye pastor amekaa, akashika kaskati akakainua juu, akamwambia, "Nataka uangalie." Eh? Eh. Halo, halo. Pastor anamwambia hapana, hapana, hapana. Akamwambia leo ni leo, na nimefunga mlango, hakuna mtu anakuja. Pastor ilibidi asimame, akamwambia, "Hey, we mtu anagojeaga atolewe nguo, si anajitoa, anajitoa, wacha." Akamwambia kuja ukalie hapa. Akakuja akakalia. Pastor akakuja nyuma, akamwambia mimi nataka nikutoe. Pastor akazua, akaenda bio bio, akafungua mlango na akasimama kwa mlango, akamwambia toka. Huyo akasema nitapiga nduru. Akasema wewe piga, watu wakuje waone ni nani mwenye, mimi nimevaa suti na tai na wewe ndio unaanza kutoa nguo. Huyo msichana alitoka na akaambia pastor, kama utajua mimi ni nani, hii kanisa ikiendelea, mimi siitwi Wahito, utajua mimi ni nani. Na akajihiria hivyo akae. Lakini kumbe hiyo jioni hakuenda nyumbani, alizunguka nyumba za washirika wenye wako around kanisa. Alienda hii akaenda hii, anawaambia hawa hatiri pastor hapo, hakuna pastor. Imagine ni kutoroka, nimetoroka. Alikuwa anataka kunirape saa hii saa hii. Akaenda kwa huyu mwingine, akaenda kwa huyu mwingine, akaenda kwa huyu mwingine. Kesho Sunday pastor anakuja hapa anaambia watu Bwana Yesu asifiwe. Watu watasema amen, wamenyamaza. Pastor anasema Bwana asifiwe. Ai, watu wamenyamaza. Pastor anasema na leo hakuna breakthrough. Kwa nini watu hawasemi amen? Baada ya kanisa watu wakaambia pastor, wewe hutarudi kutuhubiria, wewe ni rapist. He? Nilirepu nani? Halo, halo kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Walifanya hivyo, wakawa na upinzani mkubwa, na aka recruit mpaka wale watu walikuwa wanasaidianga pastor, wakakuwa hao ndio against pastor. Na siku moja pastor akafanya fasting, akalilia Mungu, sauti ya Mungu ikamwambia, yako imefika mwisho, wacha mimi nianze. Na Mungu akaanza, na Mungu akamwambia pastor, huyo kijana mwenye anaongoza hiyo mpango, kimbia umwambie atubu kabla ya Monday, kwa sababu ikifika Monday nitamkujia. Kijana akajaribu kupigwa simu na pastor, hashiki. Pastor akaenda akaambia mama ya kijana, ambia kijana yako leo atubu, Mungu amesema atubu, na asipotubu hatafikisha Monday. Halo, halo. Na kijana hakusikiliza, akaignore. Monday kijana alianza kusema mwache kunifinya, mwache kunifinya, mwache kunifinya. Ati anasikia amefinywa hivi, anasema anafinywa huku kwa bavu, na wakamkimbisha hospitali akisema mwache kunifinya. Kufika hospitali kijana, halo halo, kijana akaisha. Na watu wakaendelea na siasa. Hii huyu pastor sasa siku hizi hata ameingia Masonic, ameingia Freemason. Si alisema huyu kijana atakufa na amekufa, sasa ameingia Masonic. Nini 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 nini. Kijana akazikwa. Mungu akakuja akaambia pastor, ambia huyo msichana Atubu ama na yeye hatafika next week. Huyo msichana mwenye anaongoza kampeni. Pastor akaenda akaambia msichana, mimi nimekusamehea na mimi nataka ubadilike. Enda upige magoti utubu mbele za Mungu kwa sababu wewe ndio umeharibu kanisa. Akasema I don't care. Pastor anaenda kuomba, anaona Mungu akifungua tairi. Mungu anafungua tairi ya pikipiki. Tairi ya pikipiki inafunguliwa na ni tairi ya kwa hii ya mbele. Ambia huyo msichana atubu ama nitafungua tairi ya pikipiki akikalia. Msichana alikataa kusikia. Na that week pastor alikuwa ati anatumiwa picha, anaambiwa ni picha ya huyo msichana vile accident imetokea. Mungu alihakikisha, unaona vile aliinua nguo hivi, Mungu alimtoa nyama hivi zikafunika uso. Mmewahi ona hivyo? Halo halo. Hey, na siku ya mazishi wakaenda wakaita pastor tu akuje amzike ule ule tu. Kumbe ni jama. Ati saa zile pastor anaenda kusema mchanga kwa mchanga, watu walikuwa ati wakae ready, wakae nyuma ya pastor ready. Saa zile anaenda kusema mchanga kwa mchanga, watu warushe pastor ndani ya hiyo shimo, huu na vijiko irushe haraka haraka haraka. Sasa pastor alimaliza kuhubiri, saa zile anahubiri, ati alihubiri hata watu hawamsikilizi, anahubiri na jua imewaka kama ya leo, anahubiri anahubiri anahubiri. Saa zile alimaliza kuhubiri, akasema mimi nataka sasa twende tukazikane. From nowhere mvua ilianza kunyesha, mvua ikanyesha ile ijaonekana Bungoma, ikanyesha ikanyesha, watu wakajaribu kukimbia kwa mahema, mahema zinaangushwa, watu wakaanza kutoroka, wanaenda huko kwa maduka. Sasa akawaambia, mimi nilimaliza kazi yangu, nyinyi vijana mchukue mwili mkazi. Pasa hakuenda kwa kaburi, alienda kuzikwa na mvua kubwa inaendelea na maji imejaa kila mahali. Yeye pasta akatoroka. Kesho yake waliamkia kwa pasta watu hivi, wakaenda wakaambia pasta, sisi tulikuwa tunaambiwa wewe ni wa Mashoneki, lakini tumejua wewe ni wa Mungu mkubwa. Kama mvua ilinyesha na kulikuwa jua na tulikuwa tumepanga wewe ndio tunazika. Bwana Yesu atukuzwe. Na watu wakarudi kanisa na kanisa likaendelea, kwa sababu huyu alikuwa amepanga kanisa hii, lakini yeye ndio aliisha. Now tunaona kuna timu ambayo ilipanga kumaliza Stefano na ministry ya Stefano iishe na hii, mpaka watu walihongwa wakaenda kusema huyu mtu anatukana Musa na anatukana Mungu, apigwe na mawe. Lakini Bible, nilikuwa nikisoma hii Bible inanifurahisha sana, ati wakati ambapo ati Stefano aliangaliana na wale watu ambao wanamkazia macho wakimwekelea maneno, ati waliangaliana macho kwa macho. Bible inasema hawa watu ati waliona the Holy Spirit alive in Stephen. Walianza kuona ndani ya Stefano Roho Mtakatifu yuko hai ndani yake, licha ya kwamba tumeambiwa hii maneno yote, na wakaendelea kushika mawe, wakapiga Stefano, wakapiga Stefano. Yeye ati anapigwa na anaendelea kusema haleluya, oh haleluya, na ni kimawe anagongwa naye. Ati Bible inasema Stefano aliona kumefunguka, mbingu iko wazi, mbingu inamgoja kumpokea kwa uaminifu wake na kwa utumishi wake. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba ya kwamba mbingu isinikatae na mbingu isikukatae wewe. Bwana Yesu atukuzwe. Licha ya uongo na fitina na mambo yote ambayo Stefano aliwekelewa, Mungu ambaye alikuwa ndani yake hakukufa, alibaki kuwa hai. Natamani tuwe kama Stefano, watu ambao tumesikia ya kwamba alikuwa amejaa the Holy Spirit, alikuwa amejaa imani. Tuwe kama hawa ambao wamechaguliwa, Qualifications za kuchaguliwa ni tatu. Leo nimewaambia maneno mengi na unaweza potea laini, lakini wewe kumbuka qualifications za kutumikia Mungu na kuwa na urafiki na Mungu na kufanya kazi nzuri ni ngapi? Tatu. Ya kwanza, uwe na jina nzuri, sifa nzuri. Ya pili, uwe umejaa Holy Spirit. Na ya tatu tumeambiwa uwe na hekima. Tumia hekima ambayo umepewa na Mungu. Hata ukiwa kule kwa kijiji, hata wakikuwekelea maneno, unajua kuna wakati ambapo mtu anawekelewanga mpaka unaenda kuomba kibarua huku unakuta ni kuikatora tu, unaenda kule kwingine, na kabisa mbele za Mungu, mbele za mbingu, wewe haujafanya hiyo mambo wanakuwekelea. Wewe endelea kuamini Mungu na mbingu itafunguka kwa ajili yako. Bwana Yesu atukuze. Mbingu itafunguka kwa ajili yako. Hakuna wakati mbingu itafungwa wakati ambapo unatafuta uso wa Mungu. Kama ile yenye tulisema asubuhi ya Daudi. Daudi aliinukiwa na kila mtu, mpaka wale marafiki zake, akajitia nguvu ndani ya Mungu ambaye alimuita katika huduma. Naye Mungu akahakikisha hakuna kitu ya Daudi ilipotea. Ona iria ciothe ciaiyĩtwo, hata yenye adui alikuwa ameiba, Daudi alizifikia na akarudisha nyumbani. Hata wewe utazifikia na utarudisha nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Utazifikia na utarudisha nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako tunapoenda mbele za Bwana. Simama kwa miguu yako. Kila mmoja aweze kuinua sauti yake mbele za Mungu. Tumwambie Baba, ninatamani kuwa kama huyu mtumishi wako ambaye anaitwa Stefano, ambaye alichaguliwa kati ya watu maelfu na maelfu katika hicho kijiji. Stefano akaonekana mtu ambaye amejaa neema, mtu ambaye amejaa Holy Spirit, mtu ambaye amejaa imani. Natamani kati ya watu wote ambao wamejaa ulimwengu huu, mimi nionekane, nichaguliwe, mimi ndio nitakuwa mtumishi wa Bwana. Mimi ndiye nitakayerudisha watu wa Mungu mahali wanafaa kuwa. Mimi ndiye nitakayeombea kijiji na maombi yafike mbinguni. Mimi ndiye nitakayeombea familia yetu na maombi yafike mbinguni. Mimi ndiye mtu ambaye Mungu atakuwa ananiona na anaona kitu cha maana, anaona kitu cha thamani. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kinda rababozika ramahande limazeria. Mtu ambaye amejaa Holy Spirit. Mtu ambaye amejaa Holy Spirit. Mtu ambaye amejaa Roho wa Mungu. Mtu ambaye atatamanika na ulimwengu. Mtu ambaye atakuwa tegemeo. Mtu ambaye watu wa Mungu wataona miujiza kupitia kwako. Mtu ambaye atakuwa anaambia watu receive. Stefano hakuwa pastor. Stefano hakuwa na mafuta ya uchungaji, lakini kila mahali alipoenda miracles zilifuatana na yeye. Kila mahali ambapo alienda aliponya wagonjwa. Kila mahali ambapo alienda alifanya miujiza mingi. Hey, natamani niwe kama Stefano. Natamani uwe kama Stefano. Mchana wa leo uwe kama Stefano. Oh, kindaraba bozika. Kindaraba bozika. Kindaraba bozika ramahande rima poria. Reka maganda mazeria. Reka maganda ma. Reka maganda maporia. Na kuombea uwe kama Stefano. Na kuombea uwe kama Stefano. Katika jina la Yesu Kristo. Kila milima ianguke mbele yako. Kila mabonde yajazwe mbele yako. Kuwe hakuna kizuizi chochote kitakacho kuzuia wewe kufikia malengo ambayo Mungu alikuwekea katika jina la Yesu Kristo. Hey, Mariko Bosheteria rimazeria rimazika rimahande rimaporia. Ninakuombea mchana wa leo, ninakuombea mchana wa leo ya kwamba the Holy Spirit akushukie, the Holy Spirit akushukie, the Holy Spirit akushukie in the mighty name of Jesus. The Holy Spirit akushukie katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu hiyo ndio qualification ili uweze kufanya kazi ya Mungu. Oh, uwe na hiyo Holy Spirit ili nyumba yenu ipone, jamii yenu ipone, kijiji chenu kipone, kanisa lenu lipone katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao watakuinukia, Mungu apambane na wao.
Wale watakuinukia, wale watakutengenezea hata hadithi za kukuangusha, Mungu apambane na wao. Mungu apambane na wao. Mungu wa Stefano apambane na wao. Mungu apambane na wao. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Bwana. Asante Mungu kwa sababu unasikia. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Katika jina la Yesu Kristo Bwana. Labda ungependa tuombe pamoja na wewe ili imani yako ijazwe mara tena maradufu kwa utukufu wa jina la Mungu. Ungependa kuwa kama Stefano, mtu ambaye atategemewa katika jamii. Wewe si mchungaji. Stefano hakukuwa mchungaji, lakini miracles zenye alikuwa anafanya kwa kijiji hata hazikuwa ionekana tena katika kijiji chao. Na kuombea mchana wa leo, kama ungependa kuwa kama Stefano, inua tu mkono wako mahali ulipo, na hiyo neema ikushukie katika jina la Yesu. Hiyo neema ikushukie sasa katika jina la Yesu. Hiyo neema ikushukie sasa katika jina la Yesu. Ninatangaza hiyo neema ikushukie sasa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Hiyo neema ya Stefano ishukie watu wa Mungu mchana wa leo. Watembee na Mungu wao, wafanye miujiza mingi kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba. Nataka tutoe dhabihu zetu tunapomalizia ibada yetu. Wale wa online mnaweza toa dhabihu zenu kupitia kwa 0740 80 93 11. Nataka tuweze kushika simu zetu vizuri, nikusomee nambari ya kuweza kutoa dhabihu zako, na Mungu atakutetea. Mungu atakuonekania. Mungu atakutendea mambo makuu katika jina la Yesu. Tulisema wale ambao wanakula sadaka, wale wanakula 10% nayo inakula mali yao, na ni makosa sana, ni makosa sana. Unakosa kutoa, hata mwingine unatoa 50 bob na ati ni dhabihu ya kuweza kuchunga mifugo yako, kuchunga jamii yako, unatoa 50 bob mbele za Mungu, nazo zile zingine unakula 10% ambayo ilikuwa ni sehemu ya Mungu, nayo inahakikisha umekuwa maskini. Unakuta ng'ombe zimekufa, kondoo zimekufa, unakuta kila kitu yako imeharibika, imeharibika, yote imeharibika. Ninakuombea neema, ninakuombea neema ya kuwa na mzigo wa kutoa fungu ambayo inafaa kwa uaminifu, na wewe mambo yako yataenda shwari kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Ni 0740, wale ambao wanatoa kwa sadaka kwa njia ya simu ni 0740 80 93 1 1, 0740 80 93 1 1, 0740 80 93 1 1. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awatende mema. Na ukiingia kwa YouTube utapata haya mahubiri vizuri, kwa CFF Burnt Forest YouTube. Wale ambao wamekuwa kwa Facebook tumekuwa live, lakini wa YouTube watapokea haya mahubiri baadaye, na najua yatakuwa mazuri. Watapokea tu leo leo hii watayapokea kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Mungu akubariki sana, Mungu akuneemeshe, akutende mema ukitoa sadaka yako. Nataka tuombee hizo sadaka kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Baba wetu, pokea hizi dhabihu ambazo tumesimama nazo mbele ya madhabahu yako kwa utukufu wa jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu. Tunaamini ya kwamba Baba, baada ya dhabihu hizi unaenda kutuondolea kila aina ya laana, unaenda kutuondolea kila aina ya maadui ambao wametuinukia, jinsi ambavyo walimuinukia mtumishi wako Stefano. Ninatangaza kuanzia siku ya leo, watu wa Mungu wanapewa amani, wanapewa furaha, wanashindaniwa in the mighty name of Jesus. Hakuna silaha itakayowainukia tena, maana Mungu unaenda kuwapa amani, unaenda kuwatetea, unaenda kuwapigania, unaenda kuwaonekania kwa utukufu wa jina lako. Mashamba yetu yamebarikiwa, biashara zetu zimebarikiwa, hakuna hasara tena, maana Mungu amenena hayo. Jinani mwake Kristo Bwana tumeomba, amen, amen. God bless you.
God bless you. Watu wa online, nawatakia mema na baraka za Mungu. Nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu wa maana, tunawapenda kwa sababu mumesimama nasi siku zote. Thank you. God bless you.